Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa yamesababisha vifo vya takribani watu 12 nchini Afrika Kusini, huku hali mbaya ya hewa ikitarajiwa kudumu kwa takribani wiki nzima. Mafuriko hayo yaliyakumba maeneo ya mashariki, kaskazini na kusini mwa nchi hiyo katika majimbo manne kati ya tisa ya Afrika Kusini. Kwa mujibu wa idara inayohusika na usimamizi wa maafa COGTA, ni kwamba mbuga ya kitaifa ya Kruger maarufu kama sumaku ya watalii inayopakana na Msumbiji na hifadhi kubwa zaidi nchini Afrika Kusini iliathirika sana. Jimbo la Mpumalanga kaskazini mashariki mwa Afrika Kusini limeonekana kuathirika zaidi hadi sasa. Kambi kadhaa ndani ya hifadhi hiyo zimetakiwa kuchukua tahadhari. Mvua kubwa ilianza kunyesha wiki iliyopita baada ya baridi kali katikati ya majira ya kiangazi. Baadhi ya maeneo yaliona zaidi ya sentimita 20 za mvua kwa siku moja. Siku ya Jumatatu, ofisi ya Rais ilitangaza hali ya maafa ya kitaifa kuratibu majibu na kutoa makazi ya muda, chakula na blanketi kwa wasio na makazi. Mafuriko hayo yamesomba nyumba na kusomba magari, barabara na madaraja. Hata hospitali nazo zimeathirika. Mwaka jana Afrika Kusini ilikumbwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 400 huko Durban, jiji la tatu kwa ukubwa nchini humo na maeneo yanayoizunguka. Asia Gamba, Mwanzo TV.